Hello, Vedasto Felician Makota naongea hapa. Kwenye hii video nitaenda kuelekeza namna ya kufungua YouTube channel yako. Pia nitaenda kuelekeza basic setups za kufanya kwa ajili ya YouTube channel yako. Kama ni mgeni kwenye channel yetu hii ya VTech Tube, tafadhali naomba ubonyeze hii subscribe button hapa ili uweze kuwa notified video mpya itakapotoka. Twende tukaangalie inakuwaje.
Kwa hiyo twende tukaangalie namna gani ambavyo unaweza ukafungua YouTube account yako. Kwa hiyo cha kufanya, naenda kwenye search bar na type youtube.com. Then step inayofuata, juu kulia kabisa kuna sehemu imeandikwa sign in na penyewe bonyeza hapo. Kwa hiyo uta sign in kwenye YouTube account kwa kutumia email yako. Kama huna, unaweza ukaja hapa use another account. Mimi nitatumia hii kama mfano. Na step inayofuata unachotakiwa ufanye, nenda kwenye icon au profile picture yako, kama uliweka profile picture juu kulia kwenye YouTube, then bonyeza hapo, na kinachofuata utaona sehemu imeandikwa create channel, then click hapo. Sasa hapa kuna channel za aina mbili. Channel ya kwanza kuna personal channel na channel ya pili ni custom, ni brand channel. Sehemu ya kwanza personal channel, maana yake itakuwa ni channel yako peke yako. Sasa hii ina baadhi ya restriction au vipingamizi. Yaani maana yake channel yako itakuwa kwa jina lako mwenyewe, cha kwanza. Cha pili, channel yako hutoweza kumfanya mtu mwingine au kumuingiza mtu mwingine awe kama manager wa channel yako. Cha tatu ni kwamba hakuna mtu ataweza kuingia kwenye channel yako bila kutumia Google password, Google account yako na password yako. Hizo ndio limitations zake. Lakini ukija kwenye hii ya pili, brand channel, maanake hii channel unaweza uka access wewe na mtu ambaye mwingine unataka a access channel yako. Kwa mfano, unaweza uka add ma manager kwenye channel yako ambao wataingia kwenye account yako ya YouTube, lakini bila kutumia Google account yako wewe. Maana yake wewe utawapa permission kuingia kwenye account yako kwa kutumia personal details zao, yani Google account zao kwenye channel yako, lakini kama manager, na wewe utabaki kuwa owner wa hiyo channel. Kwa hiyo mimi ninacho recommend utumie hii brand channel, lakini kama una mpango wa kutumia channel yako ya YouTube for personal matters, yani uwe na channel yako personal, basi nenda na hii hapa personal channel. Na kitu kizuri kwenye hii ya brand channel, manake unaweza ukatumia jina tofauti, yani ukatumia jina la brand yako. Kwa hiyo nitaenda kutolea mfano kwa hii brand channel. Kwa hiyo tunafika hapa, manake hapo unatakiwa uingize jina la channel yako. Kwa hiyo mimi kwa mfano niite Makota Productions. Step inayofuata hapa unatakiwa uupload picture yako ambayo utakuja hapa, then ukishuka kwa chini utaona description box. Hii description box manake unatakiwa uandike ni kitu gani ambacho channel yako itakuwa inahusu. Ukishuka kwa chini zaidi utakutana na sehemu ya website, yani manake unaandika jina la website yako endapo kama unayo, kama huna si lazima. Facebook name yako, profile name utaandika hapa, Twitter utaandika hapa na Instagram utaandika hapa. Hivi vyote vitakuwa vinatokea baadaye ukiwa una upload video zako na ukitaka watu wawe wanakuja kwenye account zako. Kwa hiyo hapo tayari ni step ya kwanza tumeshaimaliza. Step ya pili tunachotakiwa tuifanye, tunaenda kuiverify account yako. Kwa hiyo tunapoenda Tunakuja hapa kwenye profile picture, then unashuka hapa chini kwenye settings, alafu ukija kwa hapa chini utaona channel status and features, unatakiwa uclick hapo. Then ukishuka kwa huku chini unaona kuna vitu ambavyo bado unakuwa hujaweza hutoruhusiwa kuvitumia kwa sababu akaunti yako haijawa verified. Vitu kama hivi viwili na vingine hapo mtaviona baada ya kuverify akaunti yako. Kwa hiyo unachotakiwa ufanye, step ya kwanza ni kuja hapo kwenye verify, then utaweka location yako ulipo na utachagua either upigiwe simu au utumie text message kwa ajili ya verification. Kama mnavyoona tayari account iko verified na tunaendelea. Sasa kama mnavyoona hizi sehemu mbili zilikuwa hapana, zilikuwa zimewekewa alama nyekundu, manake huwezi kuzitumia. Na ukija hapa pia ilikuwa haipo hii kijani, manake pia unaweza sasa uka-upload videos ndefu mpaka dakika 15 na zaidi. Kwa hiyo hapo unakuwa umemaliza step ya kwanza ya verification ya YouTube channel yako. Then utabonyeza kwenye return to YouTube Studio. Kama mnavyoona YouTube account yako ndio itakuwa inaappear hivi.
Asante kwa kuangalia hii video mpaka mwisho. Kama umeipenda, tafadhali naomba ulike, comment na kusubscribe. Asanteni sana. Have a nice day.